Ndio.
Na kule kwa kweli ilitokea mwaka 90, 1990, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, mtakatifu sasa, alikuja Tanzania.
Mm. Ndio.
Na kule kusini nami nilionekana moja kati ya wanamuziki ambao wanafaa wakashiriki kule Songea.
Ambao wapo.
Kwa hiyo mimi nikapangiwa kwenda kuimba maombi
Kwenye adhimisho lile. Wakati
kwenye adhimisho hilo alipokuja Baba Mtakatifu kule Songea.
alikuja kule Songea ndio.
Sasa walikuwepo organist wanane. Kwa hiyo mimi nilishindwa kwa sababu kuna kina Kaeta, kuna nani, kina Nyirenda, yani wataalamu wakubwa.
Mm. Eh. Ah.
Kwa hiyo mimi nilishindwa mashindano yale.
Mm. Kaeta kipindi kile alikuwa Songea au alitoka Mbeya?
Alitokea Mbeya, lakini kwa ujio wa Baba Mtakatifu ilibidi tufanyie kule Songea.
Ah. Kwa sababu ya ule uzito. Mm. Ndio.
Kwa hiyo mimi sikufaulu katika mashindano yale, nani acheze wakati anakuja Baba Mtakatifu.
Mm. Eh.
Kwa hiyo mimi nilionekana mwanamuziki, mcheza kinanda, mwanafunzi. Kwa hiyo mimi nikapewa jukumu la kuimba maombi siku ile.
Katika wale ambao walikuwepo la kuimba maombi.
Lakini ilikuwa ni heshima kubwa.
Ni heshima kubwa kweli. Ulijisikia fahari sana.
Nilijisikia furaha sana. Kumbe ukijua muziki kuna faida yake, kuna faida nyingi tu.
Ndio. Mm. Wakati ule
Na kutokana na hiyo mimi baada ya kuimba maombi waliniruhusu nipokee komunyo takatifu kutoka kwa Baba Mtakatifu. Tulichaguliwa wachache tu
walikuruhusu upokee
kati ya watu ambao atawakomunisha Baba Mtakatifu. Mimi nilikuwa nimechaguliwa mmojawapo kwa sababu ya nilishiriki katika kuimba maombi.
Ya ule upekee wako sasa kwa siku ile.
Ndio. Yeah.
Hongera sana baba. Ulikuwa ni upo level gani ya utawa kipindi hicho?
Wakati huo nishafunga nadhiri za kwanza tayari.
Za kwanza.
Nilifunga nadhiri za kwanza 1987.
Mm.
Kwa hiyo miaka mitatu baadaye ndio alipokuja Pope John Paul wa Pili, tukaenda Songea kuimba.
Mm.